Baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu sana, rapper Azma Mponda amerejea tena na kuachia wimbo mpya uitao Facts. Ni wimbo ambao controversial sana kwa sababu ya mashairi ambayo ameyaweka, na amediss wasanii wengi kwenye wimbo huu na kuzungumza hali ilivyo katika muziki wa hapa Tanzania. Video yake iko tofauti sana kwa sababu kwanza ipo sehemu moja mara nyingi ambapo amefungwa kama mnyororo hivi, alafu anakuwa anamuelezea mtu ambaye ni kama vile amemteka, na kuwa na picha ameziweka pale za baadhi ya watu wanaozungumzia kina Dudu Baya, Wema Sepetu, Diamond, Alikiba, Jux na wengine, Amber Rutty na wengi ambao amewataja. Kuna sehemu anachoma picha ya Wema Sepetu na kusema kwamba wasichana wengi wanamfuata kama role model, lakini hastahili kuwa role model. Iko kisanii sana, artistic fulani hivi video hiyo, na jinsi ambavyo alivyocheza huo uhusika kwamba ametekwa na anajielezea kwa huyu mtu ambaye ni mtekaji. Nikusomee mashairi yake alivyoandika uelewe ni kwa namna gani ambavyo wimbo huu ulivyo controversial. Lakini kama unataka kusikiliza, kuna link nitakuwekea hapo kwenye description ambayo itakupeleka kusikiliza wewe mwenyewe ukisikia kirap. Wimbo wa taratibu, ameimba kwa sauti ya chini hivi na beat haina kick, haina snare, ni kinanda tu kizuri sana kinapigwa chenye feeling, alafu akiwa anatembea na mistari yake. Intro anasema Kita the Pro, verse ya kwanza anasema I'm not here to diss you, hii sio personal issue, sijali mnaojifanya mnazo, ni kwa maslahi ya vizazi vijavyo. Huu muziki umeingia majanga, umevamiwa na mavideo vixens, wanaishia kudanga, si unajua juu ya nguvu ya friction. Siku hizi kila kitu ni kiki, msanii ana hiti, hujui nyimbo zake ni zipi. Wenye vipaji hawasikiki, wanaishi kwa dhiki, ni mikiki mikiki, hujui kipi ni kipi. Kuna watu wana chuki, it's very true. Hili game ni nuksi, mtafeli tu. Eti King ni Jux kwenye R&B, mnasahau kuna Belle 9 na kuna Rama D. Shame. Amini usiamini, watangazaji wanaipotosha jamii. Sijui tutafika lini. Hawajali juu ya uwezo wa msanii, wanachojali ni msanii ana nini, ili mradi anajuana na mimi au anadili na mimi, so ni lazima awini. Ukikaa na kutazama TV utaona watu wasipokuwa na CV, wanahiti wasiokuwa na bidii. Kila dili wanapeana kwa kujuana. Waswahili wanaweza hata kuuana. Alazwe pema brother Steve 2K, it's hard to say, Castro hard to pay until today. Dunia imebadilika, it's not the same. Kila mtu yuko after fame. Utahit ukiwa na kashfa kem. The devil is after them. Damn. Msimpuuze Dudu Baya, tasnia inanuka ubaya. Kwa kuvujisha video za uchi, leo anahiti akina Amber Rutty, hali iko tofauti. Chid Benz anakula madawa. Sanaa imegeuka kuwa jamvi la udaku kwa skendo za Menina na hiti Mwijaku. Madhara ya ujinga ndo haya, msanii akifanya mabaya, kila media inamkimbilia na kumshangilia. Kwenye hii haya mashairi inatokea picha ya Dulla Makabila, zile picha zake ambazo alikuwa amejifanya mwanamke. Anaendelea, hawajali kaa wanavunja sheria, wanachojali ni publicity, wenye vipaji wanaua career, zinazohit ni explicit. Listen, sina nia ya kudisrespect, kumlinganisha Alikiba na Diamond is a big mistake. Bongo Flava ni Diamond, he deserve respect. Mkumbushe Hechibaba na Diva, lile taji ambalo Mungu amemvisha, huwezi mvua kwa chuki na visa. Ingawa ubaya unasikika, wema haufutiki kabisa. Bongo hip hop haina mwenyewe, tunaweza link up mimi na wewe. Wanafurahi kuwa loko nadhani, wamestaki kwenye soko la ndani. Walicheka na kima, leo wanavuna mabua. Wamechoka mazima, hakuna anayewatambua. Kweli maisha ni hatua, mlio waita wabanapua ndio wameshika usukani. Hakuna wa kuwajua bongo hip hop ni nani. Wanapiga majungu wenzao wanapiga kazi, wako chini ya uvungu wenzao wanapanda chati. Wenye hali duni ndio wanaenzi utamaduni, kwa tamaa duni tulifeli tamaduni. Hatuenzi mila za kwetu hata robo. Eti Wema Sepetu naye ni role model. Katika mabinti 190 wanataka kuwa kama yeye. I'm sorry Mama Samia, ni 10 tu ambao wanataka kuwa kama wewe. Unaona jinsi ambavyo alivyogusia hizo topic mbalimbali. Kwa hiyo kama ambavyo umesikia, kuna topic sensitive amezisema humu ambazo bila shaka zitaleta discussion, watu watabishana na kufanyaje. So nataka uende kwenye hiyo video usikilize sasa mashairi yake anavyoimba na anavyotembea kwenye beat yake hivyo, na uone alivyokuwa akiact kama ametekwa na huyu mtu ambaye anamhoji na yeye akijieleza, au sio? Then niambie unaonaje baadhi aliyoongea. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.